Live kutokea hapa Mbezi Garden, Dar es Salaam, tukiwa kwenye ibada ya usiku wa ibaada maalum kabisa kwa ajili ya kumsifu na kumwabudu Mungu. Na pembeni yangu niko na mmoja kati ya waandaaji wa ibada hiyo, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Nzuri sana.
Mlitafakari nini wakati mnafanya maandalizi ya hii ibada? Nini kilikuja cha kwanza kabisa wakati mnatafakari juu ya maandalizi ya ibada hii?
Sawa sawa na andiko katika Yohana 3 mstari wa 24. Neno linasema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo tulizingatia hicho, tunatamani kuwaona watu wakimwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa ndio maana tumewekeza sana kwenye ibada, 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 ibada.
Kwa hiyo watu wategemea mambo makubwa zaidi usiku wa leo.
Yaani wale wote ambao wameandaa mioyo yao usiku wa leo watamuona Mungu kipekee kabisa kabisa.
Kuna watu bado wanatafakari mara mbili mbili, kuja aidha wasije, aidha kuja aidha wasije. Unawaambia nini watu hao?
Mimi nawashauri wasikose kuja katika ibada hii. Yaani inaweza isitokee wakati mwingine. Tunaweza tukaandaa ibada nyingine lakini itakuwa sio hii. Kwa hiyo Mungu anaenda kufanya mambo makubwa katika maisha ya watu. Kwa hiyo natamani wale walioko majumbani hawajachelewa bado, ndio kwanza mambo yanaendelea hapa.
God bless you.
Amen.
Thank you. Tulikuwa na mmoja kati ya waandaaji wa ibada hii ya usiku wa ibaada ambayo inafanyika hapa Mbezi Garden, Dar es Salaam. Endelea kubaki nasi kwa ajili ya matukio mengine yanayofuata.